Mbiu imetangaza Yesu huokoa, na tumeitwa tuitangaze kote milimani, bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa. Na wokovu huu unapatikana kwa kututoa jangwani, katika majangwa ya dunia hii, majangwa ya magonjwa, majangwa ya dhiki. Tumesikia mbiu Yesu huokoa. Tunawakaribisheni wote jioni ya leo, ninyi mliokuja hapa kanisani Nyahanga, na wewe ambaye unasikiliza katika kanisa ulilopo, kituo kile mlilopo pale, katika familia, shuleni, popote pale ambapo mnafuatilia mahubiri haya. Na asanteni kwa wote ambao mmetupa mrejesho wa mambo yanavyoendelea huko vituoni. Hapa Nyahanga tunashangilia ukuu wa Mungu na tunajumuika kushangilia pamoja nanyi. Tumepata taarifa ya kuvutia mno ya mzee Simon Masunga. Mzee Simon Masunga ambaye amesafiri, huyo amesimama kilomita 60, amekuja kubatizwa. Haleluya! Ametoka kilomita 60, amesikia matangazo haya, Yesu huokoa, amekuja mzee Masunga. Mungu akubariki, karibu sana, waweza kuketi. Tumepata salamu nyingi kutoka kwa rafiki yetu Anderson kutoka kule Lindi. Ni rafiki yetu mkubwa na rafiki wa kanisa hili la Nyahanga. Tumefurahi kusikia ya kwamba nawe unatufuatilia katika mtiririko huu wa kutoka jangwani. Bwana akubariki na tutoke wote jangwani. Mungu amekusudia mambo makuu kwa ajili yetu sisi sote. Tunamshangilia sana Bwana leo kwa kujua ya kwamba katika gereza la wilaya ya Ukerewe pana mkusanyiko mkubwa wa maabusu wafungwa. Afande Mabura, tumepata taarifa hiyo. Asante kwa kututumia salamu. Mungu awabariki kwa kuwa pamoja nasi. Tumesikia habari kutoka kule wana Kampala International University wanatukasa. Bwana awabariki, tumefurahi mko nasi leo. Rafiki yetu Sumwa kutoka Michigan, Marekani, tumepata salamu zako. Asante kwa kuungana nasi kutoka mbali hivyo. Profesa Ilunga kutoka Njiro, Arusha, tumewaona katika mahema hayo mkishiriki nasi katika mikutano hii. Bwana awabariki kwa kuwa nasi. Karibuni sana kituo cha moto kule Ifakara. Tumepata taarifa kutoka kwa mwinjilisti Rutonja kwa kituo cha pale Kirumba Mwanza, kituo ambacho kinasimamia vituo vingine kikiwemo kituo cha Kitangiri Sokoni. Kitangiri Sokoni zaidi ya watu 250, haleluya, wanakusanyika kila jioni kusikiliza habari njema hizi za kutoka jangwani. Lakini pale Mwaloni Sokoni pia watu zaidi ya 300 wanakusanyika kila jioni kusikiliza habari hizi njema za wokovu. Kituo cha Baruti jijini Dar es Salaam, Baruti Stand, kibao cha Simba, tunashukuru kwa kuwa nanyi mnaungana nasi kupata mibaraka hii. Endeleeni kututumia maendeleo ya vituo vyenu kupitia namba za simu zilizotangazwa na watangazaji wetu Sifaeli na Kija, nao wametoa salamu kwa wote ambao mnafuatilia. Tumeni comments zenu kutoka kwenye social media zetu ili tujue ya kwamba nanyi mnashirikiana nasi. Karibuni wote jioni ya leo. Bwana anaenda kufunua Kipande kingine cha kampeni yake kabambe ya kunitoa jangwani na kukutoa jangwani. Na jumbe hizi zinabadilisha maisha, na kadri tunavyozisikia tujinyenyekeze, tujinyenyekeze, tujisalimishe mbele za Mungu, kwa sababu maneno haya ni ya uzima, na tunapoyapokea tunaupata uzima wa milele ndani yetu. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyoongea nasi Kupitia Uncle B kwa ujumbe wa watoto. Mnasemaje tena? Ujumbe mzuri wa Daktari Pascal kwa afya zetu za akili. Bila shaka mmebarikiwa jamani. Vipi kuhusu ujumbe mzuri wa Mama Urio, nondo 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 za familia? Nadhani mnazipokea kwa furaha. Mimi mwenyewe zinanibariki sana. Mnasemaje kwa vipindi vilivyotangulia? Vyote hivyo ni package moja ya mibaraka ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yetu, na leo analo lingine kwetu. Tuko kwenye kizazi cha pekee sana, kizazi ambacho Waamuzi ile sura ya 21:25 inakitaja. Waamuzi 21:25 inakitaja hiki kizazi ambacho hakina mfalume na kila mtu anafanya yaliyokuwa mema machoni pake mwenyewe. Na hilo fungu katika Wafalme 21 mstari wa 25 limerudiwa kwenye mafungu mengine ya Waamuzi 21 mstari wa 25, kwamba kulikuwa hakuna mfalme na kila mtu alikuwa anafanya chochote anachojisikia kufanya. Hiki ni kizazi kisichotaka kubanwa. Watu wanataka kujinafasi, hawataki kubanwa. Ni kizazi ambacho kinataka uhuru usio na nidhamu. Na mtu mmoja alisema uhuru usio na nidhamu ni ukichaa. Uhuru ambao hauna nidhamu, freedom without discipline is madness. Uhuru tu ambao hauna nidhamu yoyote ni ukichaa, lakini ndicho ambacho kizazi cha leo huwa kinapenda sana, kwamba uendeshe gari kwa spidi kali, alafu ukienda ukagonga mti, lile gari liharibike nyanga nyanga, alafu we utoke hujakwaruzika hata kidogo. Ndicho kizazi cha sasa hivi. Na ukikwaruzika tu kidogo, Mungu, kwa nini umenifanya hivi? Mimi nilidhani ni mtumishi wako, mbona umenikwaruza? Kizazi ambacho kinataka usifunge mkanda, uendeshe gari usifunge mkanda, alafu matokeo mabaya ya maamuzi yetu mabaya hayo hatuyataki. Ndio kizazi tunachoishi leo. Ni kizazi ambacho mtu anataka asisome. Mwanafunzi hasomi, lakini siku ya matokeo anaenda kuangalia kwenye orodha ya waliopata A na yeye anategemea awepo kwenye ile orodha. Ndio kizazi hiki. Asomi, wenzie akisoma yeye anacheza, alafu ikitokea matokeo apate A, na asipopata, Mungu, mbona mimi nilikutumikia, mbona hujanipa A? Kizazi ambacho kinataka uhuru usio na nidhamu, chaguzi ambazo akitaki kupata matokeo ya chaguzi walizozifanya. Wanataka asilime kitaalamu, alime tu ovyo ovyo, alafu ikifika mavuno avune vizuri kuliko hata wale waliolima kitaalamu. Na hayo yakitokea sasa, Yesu ni mzuri sana, Yesu ni mzuri sana. Inafurahisha sana kuwa na Yesu kwa sababu ananifanyia mambo hata ambayo mimi nilitakiwa kuyafanya. Na wengi wanataka ili Mungu awe mwema kwao, basi afunike funike uzembe uzembe wao, alafu awapatie vitu tofauti na kazi walizozifanya. Ufanye kazi kwa bidii. Leo tumeambiwa habari ya kulala usingizi masaa yote, alafu unataka asubuhi ukiamka tu bilionea. Una mahela mengi lakini kazi hufanyi. Asa Mungu amenibariki sana, Mungu amenibariki, tazama amenipatia mali nyingi na wala sijafanya chochote. Na Mungu asipofanya hivyo, huyu Mungu sio mzuri.
Mimi nimemuomba, nimefunga, anipe vitu, anawapa tu fulani na fulani, mimi anipi. Lakini kufanya kazi kwa bidii la ya, mtindo mbaya wa maisha, niishi tu ninavyotaka, sifanyi mazoezi, nile ninavyotaka, alafu nisiugue, ninywe tu maji ambayo sio masafi, nisiarishe, nitembee tu ovyo ovyo huku na kule, nisipate magonjwa. Na yakitokea hayo wanasema Yesu ni mzuri, mtenda miujiza. Sikujiandaa, nilipofika kwenye mtihani nikaandika andika nikapata A. Yesu ni mzuri. Kwa hiyo uzuri wa Yesu unapimwa kwa kuyatenda mambo na kupata matokeo ambayo hajayafanyia kazi, na ikiwa vinginevyo, Mungu ni mbaya. Mbona hajanipa hiki? Mbona hajanipa kile? Kizazi cha uhuru usio na nidhamu. Mungu ameumba kanuni. Mungu ameumba kanuni. Kanuni za asili, kanuni za kisayansi zimeumbwa zote na Mungu. Kanuni za maisha zimeumbwa zote na Mungu, na kanuni hizi hata zinapofuatwa na wapagani wasiomcha Mungu, Mungu huruhusu baraka zake ziwaendee. Ameziumba yeye, na zinapofuatwa hata na wale wasiowacha Mungu, Mungu huruhusu baraka zake ziwaendee, maana ni zake, ameziumba yeye mwenyewe. Ni kweli kabisa kuna miujiza, na mimi naamini juu ya miujiza. Ni kweli kabisa kuna nyakati Mungu anafanya miujiza, na muujiza maana yake tukio lisilo la kawaida ambalo linafurahisha na halielezeki wala kufafanulika kwa kanuni za asili au za kisayansi, ni la Mungu. Ndiyo maana ya muujiza, ni la Mungu. Huwezi kulielezea limetokeaje hili, maana ni la Mungu. Kwa hivyo miujiza ipo, na mimi ninaamini juu ya miujiza, lakini Mungu wetu hataki watoto wake waishi maisha yote kwa miujiza. Mungu ndiye mtenda miujiza, lakini Mungu huyo huyo ndiye aliyezitoa hizi kanuni za asili. Na ninaongea na bara langu ninalolipenda la Afrika. Bara la Afrika linapenda miujiza, linapenda miujiza. Yaani hapa tungeliita kusanyiko, alafu tukamwambia askofu wetu Pastor Sando aje hapa mbele, alafu wote tuinue simu zetu, alafu akiomba tu mamilioni yanaanza kumwagika kwenye simu. Ukumbi huu usingetosha. Usingetosha. Angewaambia nyanyua simu hapa, napiga ombi moja, sasa angalia miamala imeanza kuingia, miamala, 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 miamala. Ukumbi usingetosha huu. Maana tunapenda miujiza, na huwa tunadhani kila janga na kila jangwa ambalo tumo tumelogwa. Bara langu la Afrika, mara nyingi ukiwa kwenye janga fulani ukajikuta uko kwenye jangwa fulani, tumelogwa. Hapana wapendwa, hatujalogwa. Tukizifuata hizi kanuni tutatoka jangwani. Hakuna uchawi. Shetani yupo, ni halisi, lakini Mungu naye yupo, naye ni halisi, tena ana nguvu kumzidi shetani. Na tukizifuata hizi kanuni alizoziumba yeye mwenyewe, tutatokeza. Mtoto akifeli mtihani hajalogwa, mtie moyo arudie tena. Mwambie ni wapi hapa kwenda vizuri, ni somo gani hukufanya vizuri, rudia, nenda.
Wengine watu maarufu duniani wamerudia rudia hata mara 10 wakatoboa. Kanuni zipo. Ni kweli shetani yupo na nguvu zake, lakini Mungu naye yupo. Mungu mwenye mamlaka, kuna nyakati kweli anafanya miujiza kukabiliana na dharura fulani. Anafanya muujiza kabisa ili kukabiliana na dharura fulani. Na kila anayesikiliza ujumbe huu, sisi tulioko hapa Nyang'hanga, mpendwa unayetusikiliza, sisi wote ni matokeo ya muujiza. Kama tuko hapa leo ni kwa sababu ya muujiza wa Mungu. Kwa hivyo miujiza ipo na Mungu anafanya miujiza, lakini hajapanga kabisa kwamba watoto wake waishi maisha yote kwa kutegemea muujiza. La, ameziumba hizi kanuni ambazo tukiishi kwazo tabia zetu zitakuwa zaidi na tutakuwa watu wenye manufaa duniani. Angelituacha tu tukae, alafu asubuhi unakuta muamala tu umeingia, tabia zetu zisingekuwa njema. Kwa kufanya kazi kwa bidii tunajenga tabia njema, tunakuwa wanadamu wazuri, tunakuwa majirani wema, tunakuwa watu ambao dunia inawafurahia. Unajua wana wa Israeli wakiwa jangwani, Mungu aliwatendea miujiza. Kila siku walikuwa wanadondoshewa mkate mzuri unaitwa mana. Ule mkate ulikuwa mzuri, ukiula hivyo hivyo mbichi, mtamu sana. Ukiuoka kwenye moto, mtamu sana. Ukiukaanga kwenye mafuta, mtamu kabisa. Ukiuchemsha kwa maji, mtamu kabisa. Na walikuwa wanafanyiwa huo muujiza kila siku. Kwa nini? Walikuwa hawana mashamba, walikuwa hawana maduka, walikuwa hawana masoko ya kwenda kununua. Lakini Yoshua sura ya 5 mstari wa 12, Yoshua sura ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu linasema maneno haya. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 12, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Hamuna haja tena ya muujiza. Jangwani mmetoka, sasa kuna mashamba limeni, kuna bustani limeni, kuna mazao vuneni. Hakuna haja ya muujiza. Mungu hafanyi miujiza isiyotakikana kamwe. Kama nina wajibu wa kufanya, Mungu anataka nifanye wajibu wangu. Anataka tuishi kwa kanuni na sheria za asili, sheria za kisayansi, sheria za maadili, sheria za kiroho. Mungu anataka tuishi kwazo, na anasema tukiishi kwa sheria hizo itakuwa heri, heri, heri kwetu. Wengi leo tuko kwenye majanga na majangwa ambayo ni matokeo ya kuzivunja zile sheria. Tulizivunja zile sheria na matokeo yake tukaingia kwenye majanga hayo. Na kwa kuwa katika siku hizi 21 ambazo eti kumbe sio 21 tena, zimeisha, zinazidi kupungua jamani. Eti katika hizi siku anataka atutoe jangwani. Usisubiri siku ya 21, ni kesho kutwa tu. Anataka anitoe jangwani leo. Leo hii anataka anitoe jangwani. Usisubiri kesho. Katika safari hii ya kunitoa jangwani, anataka kunifundisha kanuni za kututoa jangwani. Wazo la jioni ya leo ni kanuni za kututoa jangwani, na anataka Hizo tuzifahamu, tuzitii, tuzifuate, itakuwa heri kwetu. Na nikupe tahadhari mpendwa. Shetani anazijua hizi kanuni. Hizi kanuni shetani anazijua. Na nikwambie, anazichukia sana. Hazipendi kwa sababu anajua ni password, ni neno la siri la mlango wa gereza ambazo tukizibonyeza mlango utatufungukia na tutakuwa huru. Na hataki tuwe huru. Na kwa kuwa hataki tuwe huru, anajua kabisa njia rahisi ni kutudanganya. Na unajua uongo wa kwanza anaofanya, anasema hizo sheria na za kanuni hazipo. Wafuasi wa Mungu wako huru. Wako huru kufanya chochote wanachotaka. Hakuna haja ya hizo kanuni, hakuna haja za sheria. Hizo sheria ni utumwa. Ndivyo shetani anavyosema. Maana ni password ya kufungua mlango wa gereza ambalo limetufunga jangwani. Shetani anajua ya kwamba tukizitii, tukizifuata hizo kanuni, tutakuwa huru kweli kweli. Wapendwa, kati ya vitu anavyovichukia ni hizo amri za Mungu, na anazipiga vita kwa kusema hazipo. Lakini njia ya pili anazipiga vita kwa kusema sio hivyo zinavyosemwa, Mungu amezifanyia marekebisho. Kwa hivyo akiona ni kaeneo ambako kanabana nidhamu ya mwanadamu, asa hako sio kabaya hivyo, Mungu amekafanyia marekebisho. Na kweli mtu anasema wow, kumbe kama ni hivyo nitawekwa huru. Kumbe unawekwa huru bila nidhamu, na uhuru bila nidhamu ni ukichaa, ni madness. Anasema eti zimebadilishwa kidogo, zimechomolewa hapa, zimeachwa hapa. Na kwa bahati mbaya sana anatumia Biblia kuhubiri uongo wake huo. Anatumia mafungu ya Biblia, anayapinda pinda kama lile la jana tulilolisoma kwamba agano la kale lote ameliondoa. Anatumia mbinu hizo ili tusizijue hizo kanuni ambazo zitatupa uhuru wa kweli. Anaondoa ondoa na anatumia Biblia na bahati mbaya kubwa zaidi, anatutumia sisi watumishi wa Mungu, sisi wainjilisti, sisi wachungaji, sisi wahubiri, kuhubiri ya kwamba hazipo, zimebadilishwa, hazina nguvu tena, wala hatuna haja ya kuzifuata. Na kwa kuwa watu wanatuamini, wengi wamedanganywa, wamechanganyikiwa, hasa wasiokuwa na akili za kujisomea wenyewe na kutafiti. Anajua tukiwa makini katika kanuni hizi tutawekwa huru. Usikubali uongo wa shetani, usiukubali kabisa. Bwana amezileta hizo kanuni ili tuwe na uhuru wenyewe, uhuru kweli kweli. Katika mikutano hii tutazipitia kanuni kadhaa za kututoa jangwani. Kumbuka tayari tumetoka kwenye utumwa wa Misri, sasa tuko jangwani, tunahangaika kuitafuta nchi ya Kanaani, na hizi kanuni zitafanya safari yetu jangwani iwe nyepesi, tena iishe haraka. Tutatolewa kwenye utumwa wa jangwa, tayari hatuko tena kwenye minyororo ya shetani. Yesu aliisha kufa kwa ajili yetu, akatutoa kwenye huo utumwa. Sasa ni kututoa katika jangwa. Tunatafuta njia ya kututoa katika siku hizi. Tunazidi kuwasihi usikose hata siku moja, kwa sababu kila siku, kila siku Kutakuwa na kanuni kubwa ambayo ni neno la siri, password ya kufungua lango hili kubwa la gereza na kutufanya tuwe huru kabisa. Biblia toka mwanzo hadi Ufunuo imejaa kanuni hizi ambazo tukizifuata itakuwa heri kwetu. Zipo zile za kimaadili, zipo za kiroho, zipo kanuni za aina mbalimbali, lakini leo tunaanza na kanuni mama. Kanuni mama ya msingi, kanuni za milele ambazo Mungu wa mbinguni ameziandika. Zimekuwepo milele na milele, lakini akazitangaza pale mlima Sinai katika jangwa la wana wa Israeli. Na leo anatutangazia sisi tulio katika majangwa yetu. Kila mtu yuko kwenye jangwa lake, kama alivyozitangaza katika mlima Sinai, leo anazitangaza kwetu. Sikiliza anavyozitambulisha hizi kanuni katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Sikiliza anavyozitambulisha. Ninapenda utambulisho wake. Anasema mstari wa 20, nasoma mstari ule wa pili. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kabla sijaanza kukwambia hizo kanuni, ninajitambulisha mimi ni nani. Ndivyo anavyofanya Mungu wa mbinguni. Kabla sijaanza kukwambia hizo kanuni, najitambulisha mimi ni nani, alafu ninakukumbusha wewe ni nani. Anasema mimi ni Mungu, Mungu wa mbinguni. Ninayeenda kukwambia hizi kanuni, mimi ni Mungu. Namba moja. Lakini wewe sio mtumwa tena, tayari nimekutoa kwenye nchi ya Misri. Wewe uko huru. Ninaongea na mtu ambaye yuko huru, kwa kuwa nimekutoa kwenye utumwa. Maisha yako yanapaswa kufanana na kanuni hizi. Na hii ni pointi ya maana, wapendwa. Ukiwa huru, kuna vitu hutegemewi kuvifanya. Kuna vitu tunavifanya tukiwa gerezani, tukiwa watumwa. Yesu anasema sasa nyie ni huru. Kwa kuwa mko huru, kuna vitu hamtegemewi kuvifanya. Yesu hasemi mwanangu, kwa kuwa uko gerezani, ili nikutoe kwenye gereza, fanya 1 2 3. La hasha, hasemi hivyo. Anasema ukiwa gerezani sasa utafanyaje? Kazi yangu ni kukutoa kwanza gerezani, na tayari nimekutoa gerezani, na kwa kuwa wewe sio mfungwa tena, maisha yako lazima yawe tofauti. Kwa kuwa wewe sio mfungwa tena, sikwambii ufanye hivi ili nikuokoe. Nakwambia fanya hivi kwa vile nimekuokoa, kwa vile nimeisha kutoa utumwani, wewe uwe na matendo tofauti. Anasema kwenye Warumi ile 5 mstari wa 8, Warumi 5 mstari wa 8, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hasemi mwanangu, acha dhambi kwanza ndipo nikuokoe. Sasa huo ni wokovu gani? Mimi shida yangu ni dhambi, nataka uniokoe kutoka kwenye dhambi. Ananiokoa kwanza, anakuokoa kwanza. Anakuja anasema, mwanangu, kwa kuwa umeokolewa, wewe huwezi kuishi tena maisha ya kawaida. Hasemi nenda kaache kuzini kwanza ndio uje. Hapana. Hasemi nenda kaache ulevi kwanza ndio uje. La, anasema njoo jinsi ulivyo. Wala usiseme miito inaitwa ya kubatizwa, mbona mimi nina wake wawili, mbona mimi nimeingilia ndoa ya mtu, mbona mimi bado ninalewa.
Kwa hiyo siwezi kwenda. Hiyo ni sauti ya shetani. Sauti ya Yesu inasema njoo jinsi ulivyo. Anakuokoa. Akikuokoa ukiwa umeokolewa, anakuambia sasa ninakusafisha uchafu wako. Anakuogesha, anakuondolea nguo zako chafu, anakuvisha nguo mpya. Hii ni habari njema ya wokovu. Hatushiki sheria ili tutolewe Misri, la, bali tunashika sheria kwa kuwa tayari tumetolewa Misri. Hatushiki sheria na kanuni hizi ili tuokolewe, la, sheria haziokoi mtu, lakini Yesu anasema tuzishike kwa kuwa tayari tumeokolewa. Sisi sio watumwa tena, sisi ni watoto wa mfalme. Tumetolewa utumwani, na kuna namna watoto wa mfalme wanavyokula, wanavyovaa, wanavyoongea, wanavyoenenda. Na Mungu wetu anasema, kwa kuwa mimi ni Mungu wenu, nimewatoa kwenye utumwa. Ninyi si watumwa tena, ninyi ni watoto wa mfalme. Mjiheshimu. Ninyi ni watoto wa mfalme, hamwezi mkatembea kama watumwa. Kwa kuwa ninyi ni watoto wa mfalme, ninawapa kanuni za kuishi, na hizi ndizo kanuni za kuishi. Fuateni kanuni hizi. Ninyi ni watoto wa ikulu, hamwezi kuendelea kuishi kama watu wa kawaida. Endeleeni kustaarabika, hamwezi mkaendelea kuishi jangwani. Tokeni jangwani, jangwa halina ustaarabu. Tokeni jangwani. Basi ishi kwa kanuni hizi. Na hizi kanuni ambazo Mungu mwenyewe anazisoma katika Kutoka sura ya 20, ni yeye mwenyewe aliziandika kwa kidole chake. Katika kitabu cha Kutoka 31 mstari ule wa 18, 31:18, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, kidole cha Mungu. Kija na Sifaeli wameniletea mfano wa vibao hivyo viwili. Viko hapa mbele. Viko mbali kidogo na vile vilivyoandikwa na Mungu mwenyewe. Maana viliandikwa kwa maandishi ya moto, vilikuwa vikichimba kuonyesha ya kwamba havifutiki. Kila neno lilichimbwa kwenye mbao kuonyesha ya kwamba hizi ni za milele. Zilikuwa kwenye mbao mbili, mfano wa tunazoziona hapa mbele, mbao mbili. Na aliziandika kanuni hizi kwa kidole chake mwenyewe. Mungu wa mbinguni aliziheshimu mno, maana alijua hii ni password, neno la siri la kufungua lango kubwa la gereza ili tutoke huru. Shetani anazichukia, zimepigwa vita sana, zimepigwa vita, lakini haleluya, leo zinahubiriwa hapa Nyahanga kama kanuni za kutuweka huru, za kututoa katika utumwa wa shetani. Na hizi mbao, upande mmoja ulikuwa na amri 4 zikielezea uhusiano wa Mungu na watu wake, na upande mwingine ulikuwa na 6 zikielezea uhusiano wa mwanadamu kwa mwanadamu. Na ile ya kwanza kabisa iko mstari wa 3 wa sura ya 20 mstari wa 3. Na kumbuka utangulizi ni ule ule, mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu, Nimekutoa kwenye utumwa, na kwa kuwa mimi ni Mungu nimekutoa kwenye utumwa. Amri ya kwanza, kanuni ya kwanza, usiwe na miungu wengine ila mimi. Mimi niliyekutoa Misri, mimi ni Mungu wako, ndiye nitakaye kutoa jangwani. Katika jangwa lako la maisha, aliyekutoa Misri ndiye atakaye kutoa jangwani. Usipokee Mungu mwingine njiani, atakupoteza, atakupeleka Luguruni badala ya Buguruni. Nenda kwa Mungu aliyekutoa Misri, huyo ndiye atakaye kutoa jangwani. Usiwe na Mungu mwingine. Huko Misri mlikuwa mnaabudu kila kitu, jua, nyota, mwezi, vyura, mto Naili, vyote hivyo vilikuwa vinaabudiwa kule Misri, lakini msiwe na mingine. Akasema kwenye Mathayo 6:24, haiwezekani kumtumikia Mungu pamoja na mali, haiwezekani. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Na Mathayo 22 mstari wa 37 anasema, nataka ukiniabudu uniabudu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mungu wa mbinguni hana mitala, ni Bwana mmoja na mfuasi mmoja. Ukimchanganya tu na mwingine anakata. Huwezi ukawa na Mungu huyu ukawa na Mungu mwingine. Anataka aabudiwe kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote. Amri ya pili ni moja ya amri zenye maelezo marefu. Mstari wa 4 mpaka wa 6. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu anasema mimi ni roho, siwezi kuabudiwa kupitia viwakilishi, kwamba huyu ng'ombe sio Mungu, ila mimi namwabudu maana anamwakilisha Mungu. Amesema hapana. Hata kama uliwahi kwenda mbinguni ukamuona ukampiga picha, anasema usinifanye kinyago, usinichonge, usinifanye kitu, maana mimi ni Mungu. Hata kama sionekani, nipo. Wanaume wangapi, wanawake wangapi leo ambao wangelifurahi sana kuona waume zao wanachukua muda mrefu kuangalia picha zao. Yaani yeye wewe akusalimii, akiamka asubuhi anaiangalia picha. Hii mke wangu mzuri. Hakusalimii, haongei na wewe. Baba fulani mwangaruka, zaondoka huko, mimi nina picha tu. Picha tu. Anaikumbatia picha, anaibusu picha, anaipenda picha, na wewe uko hapo. Hana haja na wewe, hafurahii uwepo wako. Huenda watu wasingelijisikia amani, kina mama hawa wasingelijisikia furaha. Kwa hivyo Mungu wetu hataki aabudiwe kwa mifano. Amri ya 3 mstari wa 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye bure jina la Mungu. Jina la Mungu linawakilisha tabia yake. Watu tunaowaheshimu hatuyataji majina yao bure. Namna tunavyolitaja jina la Mungu hata kwenye maombi, hata kwenye maongezi, inaonyesha tumemuweka kwenye daraja gani.
Litajwe kwa uangalifu, litajwe kwa hofu, liogopwe, maana linawakilisha Mungu halisi kabisa. Amri ya 4 ina maelezo mengi kuliko nyingine. Mstari wa 8 hadi 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Zawadi, zawadi ya pumziko. Mungu wetu anatupenda, anasema mwanangu, pumzika. Baada ya kuwa umefanya kazi, pumzika. Siku ya Sabato ni siku ya pumziko. Siku ya Sabato ni siku ya kwenda kuabudu pamoja na viumbe wengine wa Mungu. Fanya kazi. Amri hii ina amri nyingine chini yake. Kabla ya kupumzika, fanya kazi. Na tutakuwa na muda wa kuiongelea hii amri vizuri, hasa hiyo ya kufanya kazi kwa wakati mwingine. Basi amri hizo nne zinawakilisha uhusiano wetu na Mungu. Lakini amri sita zilizobaki zinawakilisha uhusiano wetu sisi kwa sisi. Amri ya 5 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wapendwa, uhusiano wetu na wazazi ni mtakatifu sana. Ndio msingi wa mahusiano mengine yote. Uhusiano wetu na wazazi ndio msingi wa mahusiano mengine yote, na ni amri yenye ahadi kwamba tukiwaheshimu siku zetu zinakuwa nyingi sana. Wako watu wengi ambao siku zao za kuishi zimefupishwa kwa sababu ya machozi, majuto na maumivu waliowatengenezea wazazi wao. Na amri hii haina kikomo cha umri, haina age limit. Bora una mzazi, una wajibu wa kumheshimu. Hata kama wewe una miaka 70, mzazi wako ana miaka 90, anastahili heshima ile ile. Usimwambie baba sisi wote ni wazee. Usimwambie baba na mimi 70 ni mzee kama wewe. Ni baba. Apewe heshima, na ni amri ya mahusiano yetu na wanadamu wengine. Amri ya saba inasema, amri ya 6 ni mstari ule wa 13, usiue. Mungu ndiye mtoa uhai, usiue. Mungu ndiye mtoa uhai na haruhusu mtu mwingine auondoe. Pastor, ungepita hiyo amri, pita haraka, maana haituhusu sisi, sio wauaji. Yohana wa kwanza 3:15. Yohana wa kwanza 3:15, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua kila muuaji hana uzima wa milele. Unaye ndugu unayemchukia, amri ya 6, usiue. Usiue kabisa. Na katika kumchukia ni pamoja na kumnenea maneno yenye maumivu, ni pamoja na kujiua mwenyewe kwa maisha mabaya unayoishi, kwa vyakula unavyokula, unajipunguzia maisha. Amri ya 6 inasema usiue. Amri ya 7, usizini. Mstari wa 14, usizini. Na amri hii Mungu anaitoa kulinda usafi na uaminifu wa ndoa. Uzinzi na uasherati Umekatazwa na kanuni ya maisha. Hatuwezi kutoka jangwani kama bado uzinzi, uasherati vinatamkwa katika maisha yetu. Inayo pasta mma ni kama nimepita. Yesu anasema Mathayo 5:28, kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, Biblia haisemi atazini, ameisha zini naye tayari, kwamba tokea kwenye mawazo, tokea kwenye mawazo, mawazo yetu yawe safi. Amri ya 8 mstari wa 15, usiibe. Unajua watu wanaiba kwa sababu hawaamini kuwa kile Mungu alichompa jirani yake anaweza akampa na yeye. Takwimu zinaonyesha wengi waliomo magerezani, idadi kubwa ni waliiba, walichukua kitu kisicho chao, na ni dalili ya imani ndogo juu ya uweza wa Mungu wa kutupa ambavyo hatuna. Kama unataka cha mwingine, muombe Mungu, anaweza akakupa chako. Na uwizi ni moja ya dalili za uvivu, njia rahisi ya kupata vitu. Kwa hiyo alichonacho yule, unatafuta njia rahisi na wewe ukipate. Ili nalo nadhani pastor, sina shida sana. Uwizi sina shida sana. Je, unalipa kodi? Je, unafanya biashara yako kwa haki? Je, unawahi kazini kufanya masaa yale uliyoajiriwa? Yawezekana unaiba. Kama ulitakiwa kumaliza saa 11, je, unaondoka saa 10? Yawezekana unaiba. Umemwajiri mtu alistahili kupewa 10,000 kwa siku, unampa 2,000. Na kwa kuwa hana pa kwenda na ana shida, unamtumikisha na unajua halali yake ilikuwa 10,000, umempa 2,000, umemuibia. Amri ya 9, mstari wa 16, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri inatoka kwa Mungu mkweli asiyedanganya, ambaye anachosema ni cha kweli. Uongo umejaa kwenye Biblia. Tuko leo katika dhiki tulionayo kwa sababu ya uongo wa shetani. Mwongo. Uongo ulifanyika pale msalabani. Uongo ndio uliofanya Yesu akasulubiwa. Uongo umeleta majanga mengi duniani. Usimshuhudie jirani yako uongo, usimsengenye, usimnenee yasiyo ya kweli. Neno linasema tunapohusiana sisi kwa sisi, tusiseme uongo, tusiongeze chumvi, hata usinyamaze ukimya ambao utafanya anayeona uko kimya aamini kuwa vitu havikuwa vile vilivyo. Hata kukonyeza jicho, hata kutabasamu, yawezekana usiuseme uongo ukaufanya uongo. Amri ya 10 na ya mwisho, mstari wa 17, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani. Ni ya 10 kwa sababu ndiye mama wa dhambi hizo zote hapo juu. Zote huanzia moyoni, na kuna hali ya kutokuridhika. Wapendwa, tumeonywa tusitamani. Hizi ni amri 10 Haya siyo mashauri 10, haya siyo mawazo 10, haya siyo maoni 10. Hizi ni amri 10 za Mungu, sheria ya Mungu, katiba ya mbinguni, katiba mama ya mbinguni. Siku moja nilikuwa naongea na vijana hatukaziangalia hizi amri zote. Nikawauliza vijana, laiti Mungu angelikuita kwenye kikao akakwambia, kijana, vijana mlioko hapa, mimi Mungu wa mbinguni nataka nifanye marekebisho ya hizi amri 10. Akawaambia vijana, nataka nifanye marekebisho. Hebu niambieni ni amri ipi inawatesa sana kuitunza? Vijana wakanyamaza. Nikamwambia muwe wazi kwangu, ni ipi ambayo ungenyosha mkono ukamwambia Bwana Mungu, hii ungeiondoa ingetupunguzia kidogo ugumu wa maisha. Basi kwa aibu kijana mmoja akanyosha mkono akasema, Pastor, mimi naomba niwe mkweli. Mimi nadhani kama unadhani kijana wa kiume alisema amri ya ngapi? Ya 7. Kijana akasema, Pastor, ya 7 hii. Hii ya usizini, kama Mungu angeliirekebisha mimi mbinguni ningeenda. Na akasema tena hasa kwenye kile kipengele cha hata moyoni, yani hiyo ya hata moyoni kuwaza. Nikamwambia, lakini kijana, unaye mama unayempenda nyumbani? Akasema ndio. Vipi hii amri ikiondolewa ukasikia siku moja mama yako amebakwa? Akasema, basi iache, iache, iache. Iache, iache. Hiyo iache iwepo. Hiyo iwepo kabisa. Basi binti mmoja akanyosha akasema, mimi pasta, kama tungeruhusiwa kuzirekebisha, yani ningepewa mawazo ya kurekebisha ile ya 9, ile ya 9 ya usishuhudie uongo, ile hiyo huwa inasumbua sana. Kaambia, vipi na wewe ungedanganywa, ungelijisikiaje? Ah, iache, iache, iache. Kwa hiyo ni kanuni nzuri za maisha ya waliokombolewa, ni kinga ya majanga na majangwa mengi, kanuni za kututoa jangwani, kanuni za kututoa kwenye majangwa ya magonjwa, majanga ya umasikini, maonevu, hazituokoi, lakini ni ishara kuwa tumeokolewa. Jisalimishe kuzitii. Muombe Mungu akupe nguvu za kuzitii. Na yeye anasema kwenye Yohana ile 14 mstari wa 15, unajua ili uzitii kirahisi, nipende mwanangu, ukinipenda utazishika amri zangu. Ni rahisi mno kuzitunza. Lazima moyo ujawe na upendo. Utii kwa amri za Mungu ni ishara ya kwamba unampenda Yesu. Na wale watakaokombolewa, watakaotembea na Mungu mwisho wa historia ya dunia, wanasemwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14, wale watakaotembea na Mwokozi hatimaye wanasemwa kwenye kitabu cha Ufunuo 14:12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wapendwa, utii unasukumwa na upendo, na huo upendo utatufanya tutembee na Yesu mpaka mwisho wa wakati. Je, unampenda Yesu? Je, unafurahia wokovu wake? Shika amri zake. Ishi kama mtoto wa mfalume, usiishi maisha duni. Kanuni hizi 10 zitakufanya uwe na uhusiano mzuri na Mungu, uwe na uhusiano mzuri na majirani. Mungu anasema, shika amri zangu mwanangu, ili nijivunie kuwa baba yako. Ninamwomba Mungu anipe neema yake na nguvu ya kuzitii amri zake, maana kwa nguvu zangu siwezi. Ninamuomba anipe nguvu na uwezo. Kama nawe unamuomba hivyo, simama ili tuombe pamoja. Simama, simama ili tuombe pamoja.
Bwana akubariki. Uko vituoni, karibu simama tunapoenda kuomba pamoja. Na leo tena tutatoa nafasi ya mtu fulani ambaye anasema mimi ninampenda Yesu na ninaamua kabisa kubatizwa. Mzee Masunga, ni muda sasa, njoo hapa mbele. Mzee Masunga, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Amesafiri kutoka mbali. Na wengine njooni, njooni ambao leo mnafanya uamuzi wa kubatizwa. Tutakapokuwa tukiimba habari ya msalaba wa Yesu, piga hatua, njoo. Wachungaji wako tayari kukupokea. Tulioko huko nje njoo, vituoni njooni, njooni, sogeni hapa mbele, tutaenda kuomba, tunaenda kuomba sasa hivi. Sogeni hapa mbele, tutoe maisha yetu kwa Yesu. Baba wa mbinguni, tunasherekea wokovu, tunasherekea zawadi ya kanuni hizi za kututoa jangwani. Baba, asante kwa kutuita msalabani. Ulikufa ili tuokolewe. Tumeokolewa na wewe Yesu, na unataka tuishi kama wana wa mfalme. Mbariki mpendwa anayefanya maamuzi kule kituoni, anayefanya maamuzi hapa, ambaye amesimama mbele ya TV yake. Karibu, simama mbele ya TV yako. Mungu anakuona, Mungu anakuona hapo nyumbani kwako. Fanya uamuzi. Baba, tupokee tunapojitoa kwako na tunapoendelea na wito huu. Tunaomba uwepo wako uwe nasi, wainjilisti, wazee, wachungaji wanapoendeleza wito huu, tunaomba Roho wako atawale katika kila kituo, katika jina la Yesu, amen.